Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali vya Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha katika mada ya leo, ongeza nguvu za kiume kwa kutumia mzizi wa mbaazi. Kama wewe unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, basi hii ndio njia muafaka na njia rahisi kwako kuweza kulitatua tatizo hili na kurejesha heshima ndani ya nyumba. Mtazamaji wangu, katika tibabu letu la leo tutahitaji vitu vitatu tu. Kitu cha kwanza tutahitaji tupate mzizi wa mbaazi, na kitu cha pili tutahitaji tupate almondi, na kitu cha tatu tutahitaji tupate tende. Hivyo vitu vitatu rahisi kupatikana kabisa, ndio vitatuandalia dawa ambayo itatusaidia katika kujitatua na matatizo ya nguvu za kiume na kurejesha heshima ndani ya nyumba. Sasa twende moja kwa moja tukaangalie ni namna gani ya kuweza kuitumia dawa yetu au kuiandaa dawa yetu tuweze kuitumia na kuweza kujitatulia tatizo hilo la nguvu za kiume. Sasa namna ya kuitumia, utachukua almond kama jinsi unavyoiona hapo, hiyo ndo inafahamika kama almond, na almond hii unaweza ukaipata katika supermarket mbalimbali, inafanana sana na karanga. Kwa hiyo utachukua punje kadhaa au tembe kadhaa za almond. Utachukua kuanzia 4, 5 na kuendelea. Utachanganya kidogo na tende. Utachukua na tende kadhaa una mix pamoja na tende zenyewe utachukua kama tembe 5 kuendelea za tembe 5 za tende utachanganya na tembe 5 kuendelea za almond. Utakuwa unatumia kutafuna, unatafuna, unakula. Wakati unakula unakuwa unachukua na mzizi wa mbaazi na wenyewe unakuwa unautafuna. Mzizi wa mbaazi utakuwa unautafuna na vitu hivyo nilivyovisema hapo. Kwa hiyo unakula hivi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sasa utakuwa unafanya hivi mara 3 mpaka mara 7 kwa siku. Kadri utakavyokuwa unavyotumia mara nyingi zaidi ndivyo unavyofanya kwamba dawa iweze kufanya kazi kwa haraka zaidi. Na utafanya hivi ndani ya muda wa siku 7. Na baada ya zile siku, ndani ya zile siku 7, kadri wewe utakavyozidi kuwa unatumia kabla hata zijafika siku 7, utakuwa unaona utofauti. Utaona sasa tofauti zipi? Utaziona tofauti zipi? Unisikilize vizuri kwa makini. Tofauti ya kwanza ambayo utakao kuwa unaiona, kuna baadhi ya wanamume ambao wao wakiamka asubuhi katika sehemu zao zile za siri hazisimami. Kwa hiyo sasa wewe ukiamka asubuhi, kwa mwanaume aliye kamili ni lazima akute sehemu zake zimesimama barabara. Sasa ukitumia dawa hii utaanza kuona kama wewe hauko hivyo, utaanza kuona mabadiliko haya. Mabadiliko ya pili, utakuwa kila baada ya muda fulani unajihisi hamu ya kushiriki tendo. Kwa hiyo unakuta uume unasimama mara kwa mara. Na sasa pale na mabadiliko ya tatu ni pale unapokuwa ukilielekea tendo. Unapokuwa ukilielekea tendo, basi utajikuta ni mtu ambaye unafanya tendo kwa furaha na unaona raha ya lile tendo, na vile vile unakuwa na uwezo wa kurudia tendo kadri wewe utakavyozidi kuendelea kuitumia hiyo dawa, na ndivyo uwezo wako utakavyokuwa unaongezeka. Lakini cha tatu, utakuwa kuna watu ambao wakimaliza kufanya tendo, wakimaliza ule mshindo, basi anajikuta anahema sana. Sasa tatizo hili na lenyewe litatoweka, utakuwa mapigo ya moyo yanakwenda kwa kasi inayostahili, lakini vile vile pumzi itakuwa inakwenda kama jinsi ambavyo inavyotakiwa kwenda na sio kwa kasi iliyopitiliza. Kwa hiyo hii itakuwa ni suluhisho zuri sana katika ndoa yako. Kwa hiyo utakuwa unaweza kurudia tendo mara kadhaa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokujalia. Kwa hiyo dawa hii unaweza ukaamua kutumia kwa wiki au ukazidisha, sio mbaya, kwa sababu inakuwa inaongeza na kutibu maradhi mengine mbalimbali katika mwili. Vitu hivi vitatu nilivyovitaja vinaweza vikatibu na maradhi mengine mbalimbali. Lakini sasa Kwa kuongeza tu hapo, ukitaka dawa yako iwe nzuri, basi hakikisha kila siku moja wakati unatumia dawa hii, basi upate japo kikombe kimoja cha maziwa fresh ambayo utakuwa unafuatisha, kwa minajili ya kwamba ukimaliza kula almond yako na tende pamoja na mzizi wako wa mbaazi, labda umekula asubuhi, umefika mchana ukatumia tena labda mara mbili, basi unachukua na kikombe cha maziwa na chenyewe unashushia. Na baada ya hapo sasa, na kesho yake na zile siku nyingine unafuatisha hivyo hivyo kikombe kimoja cha maziwa mpaka vikombe vitatu kwa siku kama utakuwa una uwezo. Ukifanya hivi, mtazamaji wangu, matokeo unayapata ya haraka. Hakuna haja ya kutumia alkasusi na vitu vingine. Hii mtazamaji wangu ni bomu, na wewe ambaye utakaye kutumia, nitapenda sana uje ukomenti hapa baada ya kutumia, watu waelewe kinachozungumzwa kina usahihi kiasi gani. Kwa hiyo ndio nilichokuandalia katika siku ya leo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Ninakukumbusha wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, lakini vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mada zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tukiziweka katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, ninakutakia kila la heri.